Waislamu, dakika 10 inshallah hawezi kuzidi kwa uwezo wa Allah. Khutba unwani leo imeongea istighfar, kwamba Mungu msamaha. Zanguni Waislamu, lazima sisi tujue kabisa binadamu ni dhaifu na hakuna mtu amekamilika. Imana Allah Subhanahu wa Ta'ala amejua binadamu lazima aghafilike, lazima atereze, lazima amkosee Mola wake, lazima hii imana Mungu afungua mlango unaitwa mlango ya tauba, mlango ya wewe kumwomba Mungu akusamehe. Sasa dini yetu Uislamu kafungua mlango ya mtu kama anamkosea Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala amkimbilie kwa Allah. Ni sharti ya tauba au istighfar, sio kusema kwa mdomo tu, bali takiwa kwa mdomo na vitendo, na ile dhambi na maasi unaacha kabisa, usirudie tena, na ujute. Ujute, kujuta kwanza ni hatua ya kwanza ya tauba, alafu unaomba Mungu nisamehe kama dhambi kubwa. Ya tatu, lazima hii kitu uache, kanae mbali kabisa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametaja aya mbalimbali. Mara anaongea na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Mtume Muhammad, muomba Mungu Mola wake akusamehe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, mimi Mtume Muhammad pamoja na mimi Allah nimempa daraja utukufu, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam bora kuliko viumbe yote, lakini Mtume anasema mara nyingine mimi hata moyo yangu inapata kidogo, yani ghafla kidogo. Yani ghafla hii sio maana yake ana maasi Mungu, maana daraja ya nabii, daraja ya utume ni juu sana, daraja kubwa sana. Sasa mtume kila mara yeye anapenda amtaje nani? Mungu. Kama atashughulikia mambo dunia kidogo tu, mtume anaona kama moyo umefunikwa, inakusudia hivi, wa inni la yughanu. Hata mimi mwenyewe mtume anasema naingia kidogo, mara nyingine ghafla nashughuliki mambo dunia, mambo kina mama, mambo nini, naacha kumtaja Mungu na nakimbilia na mambo Mungu anisamehe. Huyu daraja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tutafika wapi? Sisi tuko wapi? Na aya mbalimbali Allah anamamrisha watu aombe Mungu msamaha, na Allah katika waja wake wema Allah amemsifu, anasema walmustaghfirina bil ashar, wakati wa usiku wa manane wao hawaangalii simu, hawaangalii TV, hawachenji kitu fulani, hawaangalii mpira. Usiku wa manane wao kazi yao wanasali kwa ajili ya Allah, wanaomba Mungu msamaha jalla jalaluhu. Na Allah anasema katika aya katika Qur'ani, Waislamu yeyote ambaye ameghafilika, ametereza, wakati mtu ametereza, amegundua yeye amemdhulumu nafsi yake, laana maasi inadhulumu nafsi yako, utapeleka nafsi yako motoni, waliyadhu billah. Hapa kashtuka au mtu kamshtua, huyo atakiwa akimbilie Mungu, aombe msamaha, aseme Mungu nisamehe, walam yusirru ala ma fa'aluhum ya'lamun, asiendelee ile dhambi ambayo amejua yeye amefanya, alafu anaendelea naye. Hii kitu hatari sana. Sisi wote tuna pungufu, kuna mtu amekamilika, lakini mtu kama maasi Mola wake amkimbilie Mola wake aombe msamaha, lakini asiseme yeye hakosei. Wewe nani? Alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala, baba yetu Adam na Hawa, baba yetu Adam na mama yetu Hawa alayhi salam, wakati imekula miti inajulikana, wameomba Mungu msamaha. Rabbana dhalamna anfusana, e Mungu tumemdhulumu nafsi yetu. Maana dhambi unamdhulumu nafsi yako. Na kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kataja Nabii Nuh vile vile anaomba msamaha, Mungu amsamehe. Kadhalika Nabii Hud, Nabii Saleh, manabii yote pamoja Mtume sallam waliomba, wanaomba Mungu amsamehe. Hao manabii wa Allah, Allah amemchagua kwa ajili da'wa yake. Allah kaamba daraja juu, naomba Mungu msamaha. Mimi na wewe tuko wapi? Ndugu yangu Waislamu, khutba manake inasema tukimbilie Allah, tuombe msamaha. Na Allah vile vile Subhanahu wa Ta'ala yeye ametoa wakati wa chance ya mtu kuomba Mungu. Mfano hadithi imethibiti, Allah usiku manane anashuka, tunasema anashuka jinsi inaendana na utukufu wake. Sisi hatujui anashuka vipi, hatujui. Anashuka jinsi inaenda na utukufu wake, sisi hatujui. Lakini yeye anasema, Mtume anasema Mungu anashuka, anasema anashuka kutoka wapi? Anashuka namna kutoka juu, anashuka namna gani? Hatujui. Sasa anawaambia watu, nani anaomba msamaha nimsamehe? Anafungua mlango. Kama 15 Shaaban yukuthibiti hadithi, Allah anamsamehe, anaangalia waja wake wote Waislamu, anamsamehe Waislamu wote ambaye ametamka shahada, wanamtii Mola wao, isipokuwa watu sampuli mbili, mushrikina hao wanafanya wachawi, Mungu hawezi kumsamehe siku ile, na watu baina yao ina hikdi na ugomvi. Mtu tabia yake tu yeye roho mbaya tu, hataki mtu abate maendeleo yoyote. Yuko watu hivi. Yuko mtu mmoja siku moja alikuwa roho mbaya sana. Jamaa mmoja anasema, wewe niombe mimi kitu, kama niombe mimi milioni 1, huyu rafiki yako utaomba milioni ngapi? 2. Huyu kasema, huyu jamaa roho mbaya akasema, mimi nataka nitoboe jicho moja, ile ndugu yake atobolewa ngapi? Mwana roho mbaya. Na jambazi moja, jambazi wawili siku moja amekaa. Mmoja akamwambia mwingine, mimi na roho mbaya kuliko wewe. Jamaa sema, mimi na roho mbaya. Haya itakuonesha jambazi. Na hii true story imetokea kisa hii. Wamekaa, jamaa sema itakuonesha kama mimi na roho mbaya kuliko wewe. Haya nioneshe. Umeona mzee mmoja maskini, mzee sana, anatembea na bakora, dhaifu, nguo yake imechanika chanika, fakir, maskini. Jamaa akaja akamchukua mzee huyu, kamlaza chini, kamchinja. Sema umeona hii mzee wa mwenye uzee wake, maskini wake mimi sijamhurumia. Nimemkata shingo yake. Umeelewa vizuri Waislamu? Jamaa asema mimi na roho mbaya kuliko wewe. Kivipi? Asema huyu namchinja ni babangu. Huyu namchinja ni babangu, mimi sina huruma na babangu hata kumzuia. Sasa mimi na wewe nani roho mbaya? Sheikh, nani roho mbaya? Huyu anaona babake anachinjwa na yeye anaangalia. Watu wako aina hivi, tuombe Mungu atusamehe. Safisheni nia ndugu zangu, safisheni nia yako. Dunia huo uchukui kitu, mali unaacha, dunia unaacha, tena kusoma mbele wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, Allah anasema watu fulani kama wataendelea kuomba msamaha Mungu, Mungu hawezi kumshusha kwa adhabu. Ma kana Allahu mu'adhibuhum wa hum yastaghfirun. Na Mtume sana anasema mtu yote Muislamu amelazimi, amedumu na istighfar, Allah kila dhiki atamfanyia faraja, na kama riziki yake ndogo Mungu atampa riziki. Na hii hadithi sahihi kabisa. Ndakia Waislamu tuendelee kumomba Mungu msamaha, istighfar na msamaha jalla jalaluhu. Mwisho ndugu zangu Waislamu, Allah kafungua mlango mwenyewe. Mungu afungua mlango, anakuambia waja wangu, umevuka mipaka, umeasi mimi usikate tamaa, mimi namsamehe dhambi yote, nikimbilie kwangu, njoo niombe mimi. Hakuna mtu akwambia niombe mimi kila wakati, isipokuwa Mungu tu. Hata babako rafiki yako kila siku naomba omba, anakuchukia, lakini mtu kila mara anaomba yeye anakuzidisha na anafurahi na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Zanguni, khutba yangu ilikuwa istighfar, tukimbilie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimesoma aya mbali mbali inaonyesha manabii wote walikuwa wanaomba Mungu msamaha na istighfar. Jazakumullahu khaira wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.